Na mtazamaji, ni Jumaa nyingine njema ambapo tunakutana tena kwa taarifa uzipendazo za Dira ya Wiki. Nikitumai wiki yako imekuwa salama. Karibu mtazamaji kwenye taarifa zetu hii leo, ambapo kila siku ya Ijumaa tunaangazia na kuchambua kwa kina taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari juma nzima. Ambapo leo mtazamaji, katika awamu yetu ya Kinyanganyiro cha mwaka 2017, ambapo ndio awamu yetu ya kwanza ya taarifa hizi za Dira ya Wiki, tunaangazia tuhuma ambazo zimeelekezwa katika tume ya IEBC kuhusu mchakato unaoendelea wa usajili wa wapiga kura. Tunafahamu kwamba shughuli hii imeingia wiki yake ya pili, ambapo takwimu za IEBC zinaonyesha kwamba kufikia sasa takriban watu milioni 1.5 wamejisajili kuwa wapiga kura. Lakini licha ya takwimu hizi kutolewa, kuna madai ambayo yameambatanishwa na takwimu hizi, wengi wakisema kwamba hawana imani, hawaoni kwamba shughuli inayoendelea imefanyika kwa njia ya huru na haki. Tumeona tetesi nyingi zikitolewa kuambatana na nambari za vitambulisho. Ni vipi nambari za vitambulisho 100,000 zinaweza kufanana? Kumekuwa na ripoti ambazo zimechapishwa katika vyombo vya habari kwamba nambari ya kitambulisho ya Kalonzo Musyoka, Raila Odinga, Rais mstaafu Mwai Kibaki na Rais mstaafu Daniel Arap Moi zimetumiwa kuwasajili wapiga kura wengine. Mambo kama hayo yanaweza kufanyika vipi? Ndiposa leo tunaangazia kwa kina swala hili tukiwa na meneja wa teknolojia ya mawasiliano katika tume ya IEBC Chris Msando, ambaye ndiye msimamizi wa teknolojia hii yote, vifaa vinavyotumiwa, kila kitu ambacho kinatumiwa katika shughuli ya usajili, yeye ndiye msimamizi mkuu. Iwapo una swali lolote kwake, iwapo una tashwishi yoyote, tuelekezee swali lako kupitia nambari 22155. Kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu au @KTNNews ukitumia hashtag Dira ya Wiki, na ambapo pia tunakuuliza, je, unadhani madai haya yote ambayo yametolewa kuhusu shughuli ya usajili wa wapiga kura yanaweza kuathiri imani ya Wakenya kuhusu tume ya IEBC? Je, unadhani madai haya huenda yakaathiri imani ya Wakenya kuhusu tume ya IEBC? Tutakuwa tukiangazia haya na mengine mengi katika sehemu yetu ya Darubini ya Siasa, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo.
The sentence is further suspended. And don't take this court for granted, thinking that suspension is cowardice.
Mahakama kuhusu masuala ya wafanyakazi yatoa wiki moja zaidi kwa chama cha madaktari kupata mwafaka na serikali kuhusu mgomo.
Na ni amri kila chief, wachaneni na maswali mingi wakati wa kupatiana kitambulisho.
Naibu Rais William Ruto aendelea na harakati za kuwashawishi wananchi kujisajili kuwa wapiga kura. Na katika Darubini ya Siasa tunaangazia madai yanayoibuliwa kuhusu usajili wa wapiga kura na athari zake katika uchaguzi. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome. Jaji wa mahakama ya kutatua mizozo ya wafanyakazi na waajiri nchini Helen Wasilwa amewapa viongozi wa muungano wa madaktari nchini muda wa siku 7 zaidi kutafuta suluhu kuhusu mgomo wa madaktari ambao umeingia siku ya 61 hii leo. Katibu mkuu wa muungano wa wafanyakazi COTU Francis Atwoli amejitolea kuongoza mazungumzo ya kuutatua mzozo kati ya madaktari na serikali. Jaji Wasilwa amelitaja jopo litakalojumuisha COTU, baraza la magavana, tume ya haki za binadamu, chama cha madaktari KMPDU, Wizara ya Fedha, ile ya Leba, miongoni mwa taasisi nyinginezo serikalini kufanya mazungumzo ya kina kabla ya uamuzi wake mwishoni mwa siku 7 zijazo.
If Mr. Atwoli, you let me down, I'm extending this job to you. I'll proceed because the ruling is ready and deliver my ruling on Monday, the 13th of February. For mention this matter on 13th of February. The sentence is further suspended. And don't take this court for granted, thinking that suspension is cowardice. It is not.
Naibu wa Rais William Ruto ameanza ziara ya siku 5 katika ukanda wa Pwani. Huko katika kaunti ya Kilifi ndiko alikoanzia ziara hii, ambapo amewataka wenyeji kutohaidiwa na viongozi wa upinzani, akisema hawana ajenda ya maendeleo kwao na kwa taifa. Aidha, ameukashifu upinzani kwa kile anachosema ni siasa za uongo za kugawanya taifa na za ukabila.
Wewe mwananchi uliye hapa, mimi nataka nikueleze, kuna watu Kilifi hii 150,000 ambao hawana kitambulisho na hawana kura. Tunaelewana? Ndio tumeambia chiefs, kila chief asikie, na ni amri. Kila chief, wachaneni na maswali mingi wakati wa kupatiana kitambulisho. Wachaneni na maswali mingi. Bora kijana anajulikana ni wa jamii fulani, anaishi pale, huyo kijana apatiwe kitambulisho. Maswali tuwache.
Chama cha Jubilee kimetilia shaka utendakazi wa mwenyekiti na afisa mkuu mtendaji wa tume ya IEBC kwa hofu kwamba huenda wawili hao wakaonyesha mapendeleo kisiasa. Msimamizi wa kamati ya mikakati ya chama cha Jubilee Raphael Tuju amewataja Ezra Chiloba na Wafula Chebukati kwa maafisa wakuu wawili wa IEBC walio na chimbuko lao katika ngome za upinzani, hivyo kuelezea hofu ya Jubilee na wafuasi wake kwamba huenda maamuzi na utendakazi wa wawili hao ukakosa kuwaridhisha. Hata hivyo, Tuju amewashauri wadhihirishe wazi na kutokuwa na mapendeleo yoyote.
It is in the public domain that there is a credibility challenge for the IEBC because of the history of IEBC, and even the new team led by Mr. Chebukati and Mr. Chiloba has got credibility issues, especially in some of our strongholds, because they are seen to be coming from areas that are essentially called NASA ODM. That is in the public domain. But what is of concern to us is the constant bickering by NASA all the time, talking about these elections is going to be rigged, talking about problems in the voter register. But we have not seen the Chebukati Chiloba-led commission come out strongly and tell off this NASA formation. Give a very clear example. How can somebody come with an ID which reads 000001, and anybody who has any perspective would know that that is former President Daniel Arap Moi's ID card number, and somehow still continue to register such a person? Now, with those type of mistakes, the problem lies squarely in the doorstep of IEBC, and they have to come clean on those issues.
Ni jukumu letu katika kinyang'anyiro cha mwaka 2017 kuangazia ukweli wa mambo kuhusu madai kama haya yanapoibuliwa. Tunajua wengi wanateta kuhusu nambari za vitambulisho ambazo zinadaiwa kuwa zinafanana kwa wale ambao wanajisajili kuwa wapiga kura. Pia kumekuwepo madai kutoka upande wa upinzani kwamba IEBC inatumiwa na Jubilee. Leo Jubilee inadai upinzani huenda ukapendelewa na IEBC. Sijui ukweli wa mambo uko wapi, tutakuwa tukiangazia mengi katika sehemu yetu ya Darubini ya Siasa. Kwingine kwa kiongozi wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula amesema kuwa mkutano wa kesho wa NASA huko Bomet pia utakuwa kumshawishi gavana wa Bomet Isaac Ruto kujiunga na muungano huo. Akizungumza katika kaunti ya Uasin Gishu, Wetangula amesema kuwa madhumuni ya upinzani ni kuhakikisha kuwa serikali ya Jubilee inashindwa katika uchaguzi mkuu ujao.
I'm on my way to Bomet. Isaac Ruto is not in court and is right in saying so. Isaac Ruto leads a party called Chama cha Mashinani, and we are busy very, very attractively seducing Chama cha Mashinani to come onto the bandwagon of NASA so that we can be able to send home this inept, corrupt and inefficient Jubilee government.
Seneta mteule wa chama cha KANU Zipporah Kitonyi ametangaza kustaafu kutoka siasani. Kitonyi amekuwa katika chama cha KANU siku nyingi na aliwahi kuteuliwa kuwa mbunge maalum katika bunge la nane. Kadhalika aliwahi kuwa mwenyekiti wa maendeleo ya wanawake kwa siku nyingi.
Ninatangaza kusema mimi naenda kustaafu kwa active politics sababu nimefanya yangu. So I think I can serve this country in capacity of consultancy and also in any other capacity that I'm given. But in active politics, I leave it to you young ones, Rahab and the rest, because you are capable. I am happy that I have served this country very well. I have been a very principled person. I have never been running from party to party. Mimi ni KANU, mama na baba, na sijabadilika. Hata nikienda kuunga rais, naunga na hiyo chama chetu.
Na mtazamaji, sasa tuangazie shajara ya wikendi ambapo kila siku ya Ijumaa tunaangazia ni wapi wanasiasa watakuwa wikendi nzima na watakuwa wakijishughulisha na mambo gani. Kwanza kabisa tuanze kwa kuangazia Rais Uhuru Kenyatta atakuwa wapi wikendi hii, ambapo kufikia sasa ikulu ya rais haijatoa ratiba yoyote kuambatana na mikutano ya kisiasa ambayo Rais Uhuru Kenyatta atahudhuria, lakini tunachokijua ni kwamba rais atahutubia taifa hapo kesho kuhusiana na masuala ya uboreshaji wa viwanda humo nchini, hasa viwanda pia vya kutengeneza magari na viwanda vingine humo nchini ambavyo vimekwama na vile ambavyo huenda vikaboreshwa na kufufuliwa na serikali, na pia masuala mengine yanayoathiri taifa atayaangazia kwenye mkutano utakaoandaliwa hapo kesho. Awali tulikuarifu kwamba naibu wake William Ruto yuko katika maeneo ya Pwani, lakini kabla ya kuingilia ratiba ya William Ruto tuangazie ya Raila Odinga na NASA, ambapo Raila Odinga leo amezuru kaunti ya Marsabit ambako amerai wenyeji wa eneo hilo kujisajili kwa wingi kuwa wapiga kura na pia kupigia mgombezi wa urais wa NASA kura katika kinyang'anyiro cha urais wa mwaka 2017. Mrengo wa NASA pia utazuru kaunti ya Bomet hapo kesho katika mkutano ambao umeandaliwa na gavana wa kaunti hiyo Isaac Ruto. Mkutano huo umeandaliwa katika kaunti ya Bomet na umemwona pale Wetangula akisema kwamba watajaribu kumshawishi Isaac Ruto kujiunga na muungano wa NASA, na ni mkutano wa kwanza wa hadhara wa NASA ambao umeandaliwa tangu walipokuja pamoja, ambapo pia watatangaza mikutano yao ya siasa hapo kesho wakitoa mwelekeo kwa wafuasi wao kuhusu mambo ambayo wameyapanga katika muungano huu wa NASA. Pia tunaona kwamba watakuwa wakirai wenyeji wa eneo hilo kujisajili kuwa wapiga kura, na viongozi wa NASA pia wanatarajiwa kuzuru kaunti ya Narok siku ya Jumapili, wote wakiwa pamoja, Wetangula, Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Moses Musalia Mudavadi na viongozi wengine kutoka muungano wa NASA watazuru kaunti ya Narok siku ya Jumapili kushawishi wenyeji wa eneo hilo kujisajili kuwa wapiga kura. Sasa tuangazie shajara ya William Ruto ambaye ni naibu rais, ambapo tulivyoarifu awali ni kwamba yuko katika kaunti ya Kilifi hii leo. Amezuru maeneo mbalimbali ya Kilifi kushawishi wenyeji wa eneo hilo kujisajili kuwa wapiga kura. Pia tunatarajia kwamba siku ya Jumamosi ambayo ni hapo kesho atazuru kaunti ya Kwale. Ruto pia atazuru kaunti ya Mombasa siku ya Jumapili. Siku ya Jumatatu tunatarajia kwamba Ruto atakuwa katika kaunti ya Tana River ambako pia ataenda kushawishi wenyeji kujisajili kuwa wapiga kura. Ziara pia itakamilika katika siku ya Jumanne kaunti ya Taita Taveta. Unaona anazuru kaunti zote za eneo la Pwani. Ni ziara ya siku 5 ambapo anashawishi wenyeji wa eneo la Pwani kujisajili kuwa wapiga kura. Unakumbuka kwamba wiki hii Rais Uhuru Kenyatta pia amekuwa katika eneo la Pwani ambako alitoa vitambulisho kwa Wamakonde na pia kuwarai kujisajili kwa wingi kwenye shughuli inayoendelea na kupigia kura Jubilee katika uchaguzi mkuu ujao. Mtazamaji, ndio shajara ya wikendi. Na mtazamaji, kuna kujitolea huku kampeni ambazo zimeendelezwa na viongozi wa kisiasa katika kushawishi watu kujisajili kuwa wapiga kura. Lakini wakati huo huo kumekuwa na madai mengi ambayo yametolewa kuambatana na usajili huu, wengi wakisema kwamba si wa huru, si wa haki, kuna mapendeleo kutoka kwa wana IEBC. Wengi wanasema ni vipi pia kitambulisho kimoja kinaweza kutumiwa kusajili watu 100,000? Ni vipi kitambulisho cha Rais mstaafu Moi, Mwai Kibaki, Kalonzo Musyoka, Raila Odinga miongoni mwa watu wengine kimetumiwa Sajili watu tofauti katika shughuli inayoendelea. Ndio mada ambayo inatupambia sehemu yetu ya Darubini ya Siasa leo, tukiwa na Chris Msando ambaye ni meneja wa teknolojia ya mawasiliano katika tume ya IEBC. Atakuwa akitueleza ukweli wa mambo kuhusu madai yote ambayo yameibuliwa dhidi ya tume ya IEBC. Una swali lolote tuelekezee kupitia nambari 22155, kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu au @KTNNews ukitumia hashtag Dira ya Wiki. Tutatoa nafasi kwako pia kuwasiliana nasi kwa njia ya simu. Lakini kwanza tuingie madukani, kisha tutarejea na mahojiano zaidi.